Hakika kila lipangalo Mwenyezi Mungu hakuna binadamu anaweza kulipangua. Leo hii mgumba amezaa nyumbani kwao, furaha, vigelegele na vifijo.
Bendi ya muziki wa dansi toka nchini Tanzania inayoongozwa na mkongwe Prince Muumini Mwinjuma ya Double M Plus wako mbioni kurejea nchini kuanza ziara ya kimuziki ikiwa ni pamoja na kurekodi nyimbo zao baada ya kuweka kambi nchini Msumbiji kwa muda mrefu. Akiongea na E-News, Prince Muumini amesema tayari wamekwisha kamilisha nyimbo zao 8 ambazo zitakuwa katika albamu yao ambazo wamezipiga katika mitindo tofauti tofauti ili kuwapa ladha mashabiki wa aina zote za muziki wa live nchini. Prince amesema licha ya bendi hiyo kuundwa na wanamuziki wakali kama Saleh Kupaza na Dogo Rama Vuala na wengine wenye vipaji, kwa sasa wako katika maandalizi ya kurejea Bongo kwa ajili ya utambulisho wa band ambayo amesema italeta mapinduzi nchini.
Mashabiki wetu wakae mkao wa kula kwamba tuko tayari na tumefanya kazi nzuri ambayo ninaamini kabisa kwamba itakubalika na watu wote na wataifurahia kwa sababu tumetengeneza nyimbo za aina tofauti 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 na vile watu walivyozoea kwamba kila nyimbo iwe na sebene. Sisi tuko tofauti kabisa, tumetengeneza nyimbo katika staili tofauti, mutwashi, malumba, mazuke, mduara na nyimbo chache sana ambazo zina sebe ndani yake. Bila shaka kuzungumza sana sio jawabu. Jawabu watu wasikilize kazi yetu, then wao ndo wataamua sasa kwamba tumefanya kazi ya aina gani. Lakini niseme tu kwamba WM Plus inakuja kitofauti kabisa na vile ilivyozoeleka, na nafikiri Mungu akijalia baada ya tarehe 18 hivi tutaweza kuanza ziara ya kurudi huko.
Na hatimaye kupata watoto wa uzeni kama nilivyopata mimi. Amini Mungu yupo na nyinyi. My first love, your every breath that I take, your every step I make.
Mwanamuziki alianzia katika muziki wa kizazi kipya, baadaye muziki wa band. Mwanadada Leah Mudi kwa sasa ameugeukia muziki wa Injili na amesema amekwisha achia albamu yake Anamshangaa Bwana Mungu maalumu kama zawadi yake ya mwaka 2016. Mwanamuziki huyo ambaye awali alitokea katika mashindano ya kuibua vipaji nchini amesema ameamua kuimba Injili ili kuwa karibu na Mungu kwa kuwa sasa ameamua kubadilisha staili ya maisha yake. Leah Mudi amesema ametumia mitindo tofauti katika albamu yake hiyo, ambapo amesema kwa sasa yupo katika mchakato wa kukamilisha video za nyimbo zote zilizopo kwenye albamu hiyo kwa ajili ya kuipa nguvu zaidi na kueleweka kwa mashabiki.
Nafurahi kwamba tumevuka mwaka huu na kuona huu mwaka mwingine, tunamshukuru Mungu sana. Nimeanza mwaka huu kwa kutoa album mpya ambayo inaitwa Bwana Mungu Nashangaa. Ni album yenye nyimbo 8 ambayo ni nzuri kwa kweli, binafsi naipenda. Ina nyimbo za kufariji na nyimbo ambazo zitakusogeza karibu sana na Mungu. Nimefanya hivyo kwa sababu binafsi nimeamua kumwimbia Mungu. Kwa hiyo ninafanya kazi ya Injili ambapo ninategemea kwamba utabarikiwa sana kupitia nyimbo hizo.
Close in my arms, I can't resist your time. And I'll be a fool for you, I'm sure.
Bendi ya muziki wa dansi ya vijana Ngwasuma ambayo ilitama na wimbo wake wa Wale Wale na kujinyakulia tuzo, sasa ipo tayari kuachia nyimbo nyingine ili kuonyesha mashabiki kuwa hawakubahatisha kwa nyimbo ya Wale Wale. Kiongozi wa bendi hiyo Toscani Maziwa amesema kwa kuanza ataitambulisha nyimbo yake kama solo artist, huku akiwa katika maandalizi ya kuachia kazi za bendi hiyo ambazo alisimama kidogo kutokana na changamoto ya kuondoka kwa baadhi ya wanamuziki.
Kuna nyimbo mpya inakuja muda sio mrefu, naona wiki ijayo ndo itakuwa tayari. Inaitwa Mwacha Ende, nyimbo yangu mimi mwenyewe. Nyimbo ya vijana Ngwasuma sisi wote ipo. Tuna nyimbo kama tatu hivi ya vijana Ngwasuma na hiyo Moja ya kwangu ndo nilikuwa nataka kwanza nitoe kwanza hiyo ya kwangu mimi mwenyewe binafsi, baadaye ndo tunatoa hiyo ya vijana Ngwasu. Unajua tumekaa kimya muda sana nini, unajua ndio maana niliwaza kwanza, kwa sababu kuna watu wengine tulikuwa nao kwenye bendi, wengine wametoka toka nini, ndio maana niliamua nitengeneze kwanza hiyo nyimbo ya kwangu mimi mwenyewe binafsi.
Umejificha wapi mama? Mama Afrika mama, umejificha wapi? Mimi nakutafuta sana. Usiku ya jana sijalala, amulo mwana mwesi bwenye, nimehangaika sana kama upepo.
Mimi naitwa Wastara Juma, niko na
Dominic Nyalifa kama kawaida, Hala 5 tunawakilisha E News na EATV baby.
R5.
Chezea Nyalifa.
Chezea Wastara.
Wewe. Don't move and don't touch the dial baby.
Ni utamu na udambwi udambwi wa E-News, lakini kwa sasa kabla ya kwenda mwisho kuhitimisha, tuziangalie Hala 5. Anasema anaitwa Rama Ikram wa Hot Media Team Runzewe Geita, kama kawa kama dawa. Anadondosha shout zangu kwa Frank Boaz Wanzega, Jackson Moses Jr, Fino Charles na Selina Paul wa Masasi. Anasema anatoka pande za Patandi Arusha, na watakia maandalizi poa ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya ziwe za amani. Hala Hala 5 ni kwa Vincent Savi, Baraka Obama, Jafari Kopo, Meshak Mwamala, John Beibe wa Fulu Baridi, Hamis Bakari wa Power Family, Niite Charles Mjeshi Raida, Boda Boda, Mererani Mgodini. E-News ndiyo mpango mzima. Huyu hapa mwisho anasema it's Ali Manyanya na angalia E-News Hala 5. Na huo ndo mpango mzima wa E-News katika siku kuu nzuri kabisa kabisa. Mimi naitwa Goza Chuma, nikutakie siku kuu njema.
E-News.